Tujitoeni ndugu, tukahubiri Injili, atutumie. Oh, tujitoeni ndugu, tukahubiri Injili, atutumie. Wapenzi wa Yesu, toe kabisa. Wapenzi wa Yesu, tulia, tulia, tujitoe kabisa. Wasiokombolewa ni wengi vijijini, wataokolewaje? Wasiokombolewa ni wengi vijijini, wataokolewaje? Tuki wapenzi wa Yesu, haleluya, wapenzi wa. Bwana asifiwe ndugu zangu.
Amen. Amen.
Zaburi 34:6.
Book of Psalms chapter 34, verse 6.
Nataka kuanza na neno umasikini
I want to start with this word, poverty.
jioni ya leo.
This evening.
Hapa kundi hili juu na chini huko,
This whole group up and down there.
si rahisi ukute mtu ngana milioni 1 hapa.
It's not easy to get a man with a 1 million shillings here. No.
Ni watu hata wengine hata 100 hawana.
In fact, some people don't have even 100 shillings.
100 yenyewe
Only 100 shillings.
basi anaenda kuifunga, kuifunga, afunge, afunge.
Then he will tie it and tie it
Tena achukue ule mpira wa nylon aweke ndani.
and take a nylon bag, put it inside.
Tena afunge, funge tena.
Then he ties it again.
Tena tena aguse.
And then he'll touch.
Ndio mnaibiwa pale feri pale.
That's why people steal from you at the ferry.
Kuna mtu anatangaza hapo juu, haya, ambaye una mfuko wako na pochi yako ukijua ina kitu,
There's somebody who announces that there. Okay, if you have your bag and you have your pass and you know there's something in it, you tell the thieves yourself, it's here.
unaotea waisi wewe mwenyewe. Yeye ndiye anawaambia ngoja nitasema mimi.
It's him who said, just wait, I'll report all that.
Haya, aliye una mfuko wako na ukijua hauko kitupu,
Okay, if you have a bag and you know it's not empty,
sasa wewe hapa kuna waizi.
okay, there are thieves here.
Wewe ukisikia matangazo hayo kuwa ngumu kabisa,
When you hear those announcements, be very steady.
hata ujionyeshe hata kama huna kitu,
And then show yourself, even if you're as if you don't have anything.
onekana ni mhubiri wao yule.
Then it looks like that one is their preacher.
Hiyo si sawa hiyo.
That's not right.
Siko kulinda wananchi huko, kufanya wananchi waibiwe.
That's not the way to protect the citizens.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote.
This poor man cried, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles.
Mungu amekuleta ndugu yangu,
God brought you here, my brother.
ukiwa una umasikini
If you have poverty with you,
wowote ule, wewe mwenyewe unaujua wewe.
any poverty, you know it yourself.
Usisumbue watu.
Don't disturb people.
Usisumbue watu na mobile yako.
Don't disturb people with your mobile phone.
Unasumbua Amerika, wa India,
You disturb people in America, people in India, and the Japanese, this Kenya, in churches.
wa Japani, Kenya hii, makanisani. Hata ukapewa vyote hivyo utapona.
Even if you are given all those things, you won't escape.
Lakini ukianza kuita Bwana,
But if you start calling upon the Lord,
ye Mungu anakuona tena anakujua sana.
God sees you and He knows you very well.
Anakujua huna mbele, huna nyuma, huna mbele, huna nyuma.
He knows your destitute, nothing in front, nothing behind. Nothing in front, nothing behind.
Mimi kanisa hili ndiye mtu wa kwanza kabisa wa nyuma.
In this church, I was the very first person to stay behind there.
Saa kama hii sijui nitalala wapi,
A time like this, I don't know where I shall sleep.
watu wangu watakula nini sijui.
What my people will eat, I didn't know.
Siku moja mzee kahubiri watu waje kuokoka.
One day Mzee preached, people to come for salvation.
Mimi nikaja kumuuliza, kwangu hakuna uji.
I came to ask him that there's no porridge at my house.
Na hakuna uji kweli, hakuna hata uji.
And surely there was no porridge. There wasn't even porridge.
Na nitatoa wapi?
And where shall I get it from?
Tumaini langu ni huyo mtumishi wa Mungu.
My hope was the servant of God.
Ndiye ninaamini na imani kwake.
And every faith to him.
Nikimweleza shida yangu atanisikia.
If I inform him of my problem, he'll hear me. He told me,
Akaniambia, kwani mimi nimehubiri uji?
did I preach about porridge here?
Umeniona mimi nikihubiri uji hapa?
Did you see me preaching about porridge here?
Naambia hata hukuhubiri uji.
I said, no, you didn't preach about porridge.
Lakini ule masikini wangu nifanye nikuulize uji.
But then my poverty made me ask you.
Akaniambia ondoka, ondoka, ondoka.
He said, now leave this man, depart from me, get out.
Toka. Kwani wao ndugu waliokuwa hapa?
Now these brethren who are here, yeah, this Sunday, the church was filled with people.
Jumapili hii kanisa limeshona watu. Mbona Musa hukuwaeleza shida kama hii?
Why didn't you inform them of that problem you have?
Hata wewe unakuja kwangu.
Now you have to come to me.
Toka ni jioni, hata sikuingia nyumbani kwangu.
I left while it was an evening, all right? I didn't get into my house.
Nikaenda kwa ndugu mmoja huko mbele kupita kwangu, kwenda kumuomba ngaa nipatie shilingi 5.
I went to one brother farther there, past my home, to go and borrow from him, that he may give me at least 5 shillings.
Niende dukani nikanunue mfuko nije.
That would go to the shop and buy a packet of flour and bring it home.
Na kweli akaenda kanambia,
And truly he told me,
hata mimi niliona ni shilingi 5. Nikamwambia hiyo kwangu mimi ni kama 1000.
then that amount was like 1,000 bob to me.
Nikaichukua.
I took it.
Ndio sasa nikakusudia mimi nitasumbua missionary hata lini.
That's when I was determined. For how long shall I go on disturbing missionary?
Mzee kija la kwanza ananiuliza, je, una amani?
When Mzee comes, the very first thing would ask me, do you have any peace?
Nasema ninayo.
I say, I have.
Na nyumbani hakuna.
And how about home? It isn't there.
Nimempa mzigo.
I've given him a burden.
Nikapiga magoti kwa hili neno hili.
I knelt down because of this thing.
Nikasema, Mungu, ukiwa umeniita kuhubiri, umeniita wokovuni, mimi nakusihi uniokoe na umasikini huu.
I said, God, if you call me to preach, you call me into salvation, I beseech you to save me with this poverty.
Nilipoona hili andiko nilifurahi sana.
When I saw this scripture, I was very happy indeed.
Kumbe kuna mtu hii dunia
So there's somebody on this earth
alimlilia Mungu, alimuita Bwana.
who cried upon God and called upon the Lord.
Mimi hata miracle yote ikaniunga mkono, vitaisha,
But even if the whole Miracle Church supports me, these things will come to an end.
vitamalizika jamani.
They'll be finished, my dear.
Ikanunulia gari, gari inataka tairi, inataka mafuta, inataka service, chochote kile.
If they buy a motor vehicle for me, it will need tires. It will need fuel. It will need service. Whatever it may be.
Mungu niokoe na umasikini huo.
Oh God, save me from this poverty.
Mungu ameniokoa mwanzoni.
God has saved me from that poverty.
Hii mikopo mikopo yote, mara wataka kazi, kutafuta madaraka hii, mnamenyana kila siku kwa kutafuta pesa, kutafuta pesa.
All these loans you take, sometimes with this work, and then with this thing, you struggle every day because you want money, seeking money.
Fanya kuokolewa na hizo pesa kabisa
You better be saved with that money completely
na Bwana.
by the Lord.
Kuokolewa kwa njia ya pesa,
To be saved in the way of money,
uokolewe na dhambi, uokolewe na laana, na tena uokolewe na pesa.
be saved from sin, and be saved from curse, and then you're saved with money.
Mbona wokovu huo hautafuti huu?
Then why don't you seek such salvation?
Tuna tabu sisi
We are in trouble here, very much so.
sana, hata saa ingine ushindwa mimi
Sometimes I'm defeated
nikifikiria hasa wahubiri.
when I think especially about the preachers.
Ukimwambia leo nimekutuma kule Mwangaraba,
If you tell him today, we've sent you to Mangaraba, huh?
maana kuna wahubiri wana ujumbe kweli kweli hapa.
Because the preachers with a very good message here.
Sasa ukimtuma Mwangaraba au mahali pengine hapa panaitwa Mikobatisa,
And if you send him to Marangaraba, there's another place they call Mikobatisa around here.
kuna mmoja anaitwa Moses hapa.
There's one who's called Moses here.
Yeye husema kabisa, mchungaji, mimi siendi.
He says it very plainly, Pastor, I'm not going.
Mimi siendi huko.
I'm not going there.
Kanisa liko very very poor.
The church there is very poor.
Mimi siendi.
I won't go.
Wengine wao wanafanya kunungunika.
Some mama, they just mama.
Wanafanya kunungunika. Injili ni ngumu hii.
The gospel is so hard.
Injili ni ngumu. Yaani unaenda mahala ndugu, wanazungumza vikundi vikundi.
Gospel is very hard. They discuss and converse in groups.
Unaenda mahala mshirika hata kutoa 100 hawezi.
You go to a place where it's a problem for a follower to give out 100 shillings.
Umalize pale pale miezi mitatu, ukirudi nyumbani dada naye amekuwa hata si dada mhubiri.
You finish there, right there, 3 months. When you return home, the wife looks as if it's not the wife of a preacher.
Kama naombea yo mhubiri aende huko asinungunike, afanikiwe huyo ndugu.
As the preacher to go there, not to mama, to prosper.
Wanaungana pamoja kwamba yeye hapendwi pamoja na nyumba yake.
They join saying they're not loved together with the rest of their house.
Je, si hizo tabu ndugu zangu ziko mpaka saa hii?
Now then the troubles are still there even at this time.
Si ziko mpaka saa hii?
They are there even at this time, isn't it?
Ndio wana maono ya kufungua mashule, wapate wageni wa ng'ambo, wafadhili waungwe mkono, wako hapa hapa tena.
That's why there are visions of starting schools. They may get strangers from outside and to be supported. They're just here.
Huyo bwana mkubwa huyo ana shule yake na maono ya ng'ambo apate wageni.
That man there, he has a school and has visions for abroad to get guests.
Sasa ahubiri Miracle bila wasiwasi.
Now he can preach in Miracle without any worries.
Wale wakitoa pesa yao wanaifuata inafanya nini na ilienda wapi.
Those who give you their money will follow you to tell them what it did and where it went to.
Heri jamani kuokolewa na Mungu.
You better be saved by God, dear.
Mambo ya kujiungaunga na nchi za nje,
These things of joining or going to outside countries,
wanachunguza hiyo pesa ilienda huko kufanya nini.
they examine what did that money go there for?
Maana ilitolewa na mtu tajiri na huko aliambiwa kuna masikini.
What was given up by a very rich man, and he was told there are poor, poor people there.
Ndugu mmoja juzi alikuja hapa
One brother came here the other day.
akasema, mimi nataka kwenda Amerika na sehemu za Uingereza nikatafute wafadhili waniunge mkono nije nifungue kazi Kenya.
He said, I want to go to America and some areas in England to go and get the supporters to support me to come and start some work here.
Kamwambia mimi sikuombei.
I said, I won't pray for you.
Niombee wewe ukatafute mikopo huko kulia kutangaza umasikini huko ng'ambo.
Do you want me to pray for you? Go and look for loans there. Go and announce poverty abroad there.
Siombee jambo kama hilo kabisa.
I won't pray for such a thing at all.
Hapa hapa Kenya, makao makuu ya Miracle, niliweka mkono hapa hapa kwa neno hilo, na Bwana akaniokoa, na anaendelea kuniokoa na kuniokoa na kuniokoa, anaendelea.
Right here in Kenya, the headquarters of Miracle Church, I put my hands right here by that very same thing. And the Lord saved me. And He's continuing saving me and saving me and saving me. Even today, He's saving me.
Mimi sina imani hiyo ya kupigia magoti mabeberu.
I don't have that faith to kneel down the colonialists.
Never, never, never.
Never, never, never at all, never.
Sina wakati kama huo.
I don't have such time.
Napigia magoti Mungu aliye hai, aliye ndani ya mwanzilishi, Mungu wa kazi, Mungu wa kazi mpaka saa hii.
I kneel for God who is alive, who is inside the founder. God for work. God for work even at this time.
Hapa tumekunywa chai tangu juzi
We have been drinking tea from the other day and continue eating even at this moment.
na tunaendelea kula mpaka saa hii. Hakuna cheki ya beberu hapa.
There is no check from any colonialist here.
Mungu ametuokoa.
God has saved us.
Kazi zetu za mikono atabariki.
He will bless the work of our hand.
Mungu anasema atabariki kazi za mikono yetu.
God says, I'll bless the work of your hand.
Hana mkono wa mtu mweupe, mkono wa Mwafrika, Mungu atabariki.
There's no hand of a white man. The hand of the African that God will bless. Yep.
Hapana. Tunadanganywa kila siku.
We are deceived every day.
Ukimwona mtu na kapikipiki, basi umeanza kutetema tayari.
When you see one with a motorcycle, okay, we start trembling already.
Kumweleza shida zako huko kwangu juzi, hata nimeomba, hata nimechoka, sina wakati kama huo.
You inform him of all your problems at your place, and every day. I pray now, I'm tired. I don't have such time.
Kwanza hata sina maombi mengi.
First of all, I don't have too many prayers.
Nikumshukuru Bwana Mungu wangu mwanzilishi.
I say, thank you, Lord, God of the founder mother.
Ulituambia tusisumbukie jambo lolote
You told us not to disturb ourselves for anything.
na haja zetu zijulikane kwako Mungu.
And for our desires to be known at your place, God.
Asante, asante kwa hili, asante kwa hili, asante kwa hili.
Thank you. Thank you for this. Thank you for this. Thank you for this.
Naona matokeo pale pale bila gharama.
You see results here and there and there and there, without any costs.
Ukiwa wewe nyinyi macho yenu ni nje, macho yenu ni nje, mnakuja kufanya nini hapa?
If your eyes look at places outside, you look at outside. What are you coming here for?
Waongo watupu nyinyi.
Very big liars, all of you.
Unachanganya mipango ya nje na maombi.
You have these plans for outside and the prayers, mixing them together.
Miracle haina kuchanganya.
Miracle has nothing like that.
Hapana.
No, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata hii dunia inajua hivyo, hawa watu ni watu wengine hapa.
Even the earth knows that these people are different.
Daudi anasema mimi nashangaa.
David says, I'm amazed.
Na Bwana lipi?
Why?
Anasema mimi nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa
He said, I was young. Right now I'm old. I've never seen any righteous man forsaken.
wala uzao wake ukiomba chakula.
Neither his seed begging food.
Sijaona.
I haven't seen.
Ukiona mtu ameachwa, huyu ameachwa na Mungu.
If we see one having been left, he's been left by God.
Hawa waliachwa na Mungu, hawa ndio wenye maneno mengi, wanaenda na mandege huku
Those who are forsaken by God are always prattling, going here and there in aeroplanes,
kuzungumza maneno ya aibu nchi za nje kwamba kwetu Kenya hakuna kitu. Kenya haina kitu.
talking very shameful things outside there, saying Kenya has nothing.
Mimi nakataa.
Does Kenya have nothing? I refuse that.
Amen.
Amen.
Kuna nchi nzuri kama hii yenye utajiri wa kila aina.
There's no better country than this one, which has every type of riches.
Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani.
The Bible says, bring full tithe into the storehouse.
Zaka ya kusikiza sauti ya Bwana, si zaka kavukavu.
Tithe of listening to the voice of the Lord. Not dry tithe.
Unatoa zaka kulingana na sauti ya Mungu anayokutuma.
You give out a tithe according to the voice of God and how he sends you.
Mungu anakutuma.
God sends you.
Kumbukumbu la Torati tusome 28
Let's read the book of Deuteronomy, chapter 28,
mstari wa 2.
very second verse.
Kuna pepo ya masikini ndugu zangu, na wengi wenu mnaibembeleza,
There's this devil of poverty, my dear brethren. And many of you are persuading it.
mnaibembeleza.
You coax it.
Mimi unajua mimi hali yangu kila siku hali yangu ni ngumu.
You say, every day you say, my situation is hard, my condition is hard.
Unajua siku hizi Kenya mambo yamekuwa ngumu.
No, these days, Kenya, things are very hard.
Kwa waaminio hakuna neno gumu kwa waaminio, wala hakuna neno gumu kwa Mungu.
To the believers, there's nothing hard to the believers. Neither is there any hard thing to God.
Unatangaza ugumu ugumu kwa nini wewe?
Why do you announce this hardship then?
Uko kinyume cha Biblia.
You are contrary to the Bible.
Magumu yatakufuata.
The hard things will follow you.
Tusomee ndugu.
Refer us, brother.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
And all these blessings shall come on thee and overtake thee if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Blessed shalt thou be in the city, and blessed shalt thou be in the field.
Baraka hizi, haisemi baraka hii.
These blessings, it doesn't say this blessing.
Mimi hurudi nikastadi tena, nikarudia tena again, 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 again.
I come back and study again and repeat it again and again and again and again and again and again.
Karudia tena.
I repeat this
Maana imani ni kurudia, kurudia neno,
because faith means repeating, repeating something.
alafu napata imani.
And then I get faith.
Sema oh, na baraka hizi, si hii, baraka hizi, baraka hizi, baraka za nyumba, baraka za mashamba, maendeleo ya kila aina, wachimba yale mashimo huko kwetu,
I say, it's okay. And these blessings, not this one, all these blessings, all these blessings, the blessings of a house, blessings of farm, and progress of every time. And the miners at our place there, where there's gold, there's silver, all these blessings.
kuna dhahabu, kuna fedha. Baraka hizi hata kama ziko shimo gani, zinasema hata si uzifate, zitakujia.
Whatever hole they may be, they say, you don't follow them, they'll come to you.
Huku kupoteza wakati unaingia ndege ndio kutafuta baraka,
This waste of time, you board an aeroplane to go looking for blessings, showing that you are cursed.
kuonyesha unalana wewe. Ndio Kwambia kidavida uko na njove mbaha,
When you tell you about David, you have Johembaha, very serious curse.
njove ya mau na ya hapa.
This was your father and your mother too.
Uko na laana ya baba na ya mama, hii inakuandama, ndio una heri.
You have the curse of your father and that of your mother. This follows you. That's why you don't have any blessings.
Baraka hazifuatwi,
But blessings you won't get.
baraka zinakujia.
Then the blessings will come to you. You don't follow them.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo vunja hayo mawasiliano ya kupata baraka,
Today, break off all those communications of following blessings.
vunja kwa jina la Yesu.
Break them in the name of Jesus.
Uunge mkono neno la Mungu, baraka kumbe hunijia.
And then you support the word of God. So blessings come to me.
Unaona unaamushwa baraka hizi.
You'll find yourself being woken up here at the blessings.
Amen.
Amen.
Isaya 60:11.
Isaiah chapter 60 verse 11.
Baraka hizi.
These blessings.
Basi mimi nashangaa watu wengine lazima utabarikiwa shambani, shamba huna.
Then I'm amazed about some other people. He says we're blessing the farm. We don't have any farm. What?
Kuna watu hapa hawana mashamba.
The people are without farms.
Wananiuliza, je, kule kuna gunia Musa na gunia ngapi?
They ask me, Moses, how many bags of maize do you have there?
Wewe unaishi huna shamba.
So you live without a farm.
Una mahindi ndugu nga debe moja nga.
Do you have at least one tin of maize, my brother?
Mtu na familia nzima atafuta debe moja la mahindi.
When you have a big family, but look for only one tin of maize.
Mambo hayo yaishe Pasaka hii hapa.
Let those things get finished during this Easter.
Umepata imani nzuri, injili nzuri, ujumbe mzuri, lakini muwavivu.
You got some good faith, some good gospel, some good message, but you're lazy.
Muwavivu.
You're very lazy.
Tuombee tupate hili, tuombee tupate hili, tuombee tupate hili.
Pray for us to get this, pray for us to get this, pray for us to get this.
Sikiza sauti ya Bwana Mungu wako na utunze na utende.
Now listen to the voice of the Lord your God, and you observe it, and you do
Sadaka ya sauti,
the alms of the voice, tithe of the voice, the gospel of the voice,
zaka ya sauti, injili ya sauti, kujenga kwa sauti.
construction by the voice.
Una kitu cha maana.
You have a very important thing.
Na Mungu anapokuwa umefanya hivyo hakunyang'anyi,
And when God sees you having done that, He doesn't rob of you.
anaenda kwa zile baraka.
He goes to the blessings.
Baraka wewe enda kwa mama huyu, na baraka wewe enda kwa ndugu huyu, enda kwa ndugu huyu.
This blessing, go to that lady. And this blessing, go to this brother. Go to this brother.
Ni mwenye kusikia na mwenye kutunza, enda kwake.
He's one who hears and he observes. Go to him.
Zinakujia.
They come to you.
Tangu uje mkutano huu huna ndugu hata amekupa soda.
From the time you came into this crusade, you have no brother who given him at least a soda.
Unazunguka, Bwana asifiwe.
The mother, praise the Lord.
Umekuja?
Did you have you come?
Nimekuja.
Oh yes, I've come.
Lini?
When?
Nimekuja tangu jana.
I came from yesterday.
Oh, nilikuwa sikuoni.
I see. But I wasn't seeing you.
Unaona ngata kwambia twende kule kantini.
You think I'll tell you, let's go to the canteen.
Sema sasa nina shughuli nyingi ndundu.
He says, now, I'm so busy. Just.
Unaenda kwa mwingine, Bwana asifiwe sana.
And then somebody else comes, praise the Lord, have you come?
Umekuja? Nimekuja.
Oh yes, I've come.
Umekuja lini? Tangu juzi.
And when did you come? Oh, from the other day.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Okay, thank you very much. May God bless you.
Sisi tuko tunaenda kumsifu Bwana.
We are just here. We are here to worship the Lord.
Unaona ngaa atakwambia tuingie hapa. Sema basi unajua mkutano umefika saa time hii.
You think he'll tell you, let's get in here? Okay, it is time now for the service.
Unaenda tena kwingine.
Okay, he goes to another one.
Wanatabu.
They are in trouble.
Pole sana.
Very sorry indeed.
Pole sana.
Very sorry indeed.
Pole sana.
Very sorry indeed.
Hata kukuolewa jamani ni baraka.
Even being married is a blessing.
Ni baraka kupata mtu wa kukufaa.
It's a blessing to get somebody useful to you.
Nimeona dada mmoja anazunguka kutafuta wachumba ni.
So one sister moving along looking for fiancé.
Wandugu, Bwana asifiwe.
Oh, praise the Lord, brothers.
Wandugu sasa wanashangaa.
Then the brothers are amazed.
Ni mtu ana baraka kweli huyu?
Does this one have any blessings at all? Oh, no, no, no.
Hatujaona mtu mrefu mrefu ana maneno huyu.
We've never seen such clever people like this.
Unaachwa.
Then we are left.
Watu wanataka mtu wa baraka hata ashughuliki.
People want those ones with blessings. He doesn't have anything.
Hashughuliki, wanashangaa wao nani wa wapi?
He doesn't miss. Where is this from?
Ni mtu alibarikiwa.
This is one who's blessed.
Atokako na endako.
Wherever he comes from and wherever he heads to and wherever he enters.
Na ingiako. Hayo mashaka yako ndugu zangu.
And those problems are there, my dear brethren. Yep.
Tusomee ndugu.
Read for us, brother.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Therefore, thy gates shall be open continually. They shall not be shut day nor night, that men may bring unto thee the forces of the Gentiles, and that their kings may be brought.
Malango yako
Your gates
yatakuwa wazi, hayatafungwa usiku wala mchana.
will be open. They'll never be shut, day or night.
Ukiendelea kusikia sauti ya Bwana Mungu wako
When you go on hearing the voice of the Lord your God, right here in Kenya,
hapa hapa Kenya, hapo hapo Tanzania, hapo hapo Uganda, hapo hapo pahali popote ulipo, palipo malango yako.
and right there in Tanzania, right there in Uganda, right there wherever you are, where your gates are.
Wacha kwenda milango ya watu. Mungu atakubariki milangoni kwako.
Just not going to other people's gates. God will bless you at your gate.
Unaingia ndegeni huko kwenda malango ya watu,
You board an aeroplane going to some other people's gates when you are not even ashamed of that.
hata haya huna. Madigrii unayo ya kila aina, tena ya kukutosha kufungua kazi hapa kwenu.
You have every type of degrees. Quite enough for you to start any business at your home here.
Sema mimi nataka kufungua kampuni hii na kampuni hii na kampuni hii na kampuni hii hapa hapa kwenu Uganda au Tanzania, tukuombee na Mungu atakupa milango ya fedha na dhahabu ufanye kazi.
Just say, I want to start this company and this company and this company and this company right here at your home, Uganda or Tanzania. Shall pray for you. And God will open the doors for your money and go gold for you to work with.
Alafu shuhudie.
And then you testify.
Yule ndugu aliweka mikono hapa kwa Biblia,
That brother who kept his hands on the Bible here,
anataka jembe.
he wanted a plow.
Mimi hata sikujua kuna mtu anataka jembe.
I didn't know there was any brother who wanted a plow here.
Leo ana jembe lake la ng'ombe.
Today he has his plow for bulls.
Mvua hii analima tu.
When it rains like that, he goes on plowing.
Akitaka heka 20 analima.
If you want 20 acres, he'll plow them for you.
Akitaka heka 10 analima.
If you want 10 acres, he'll plow them for you.
Utabarikiwa.
You'll be blessed.
Haya mtu hata kuku mwenyewe ukiambiwa kuku huyu nimekubariki uenda mfanya mboga.
And when you're told, I blessed you with this hand, you go and eat it.
Ndugu, nimesikia hii kuku.
Brother, I felt that this hand,
Nimekubariki kuku.
I blessed you with this hand.
Tena kakuku hata kanataka.
The chicken is laying eggs. Yeah?
Ukifika nyumbani tu, je, kuna mboga?
When you get home, okay, you have any relish here? Oh no, we don't have any.
Ah, hakuna. Sasa hiyo mboga hiyo tengeza tengeza tengeza.
Now that's the relish. Okay, prepare it.
Ai!
What?
Huko nyuma ukienda ni kama kuna mganga.
When you go back there, there's evidence the physician there.
Kuku nyeupe, kuku nyeusi, kuku za nyekundu, manyoya yamejaa huko.
White chicken, black chicken, white ones, the feathers are filled there.
Iko kama nyumba ya kala.
It's like a house of a wild cat.
Ai!
What?
Si kama Mungu huyo mwanzilishi jamani, hatubariki.
Not that this God of the found doesn't bless us.
No, Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
That's what the Bible says. My people are perishing because of lack of prudence.
Kwa kukosa maarifa.
Because of lack of prudence.
Ukipata kamia hakakai.
When you get 100 bob, doesn't stay.
Ukipata 1000 haishindi mfukoni.
If you get 1,000, doesn't stay in the pocket all day.
Maana humutoaji, humutoaji, humutoaji.
Because you're not a giver. You're not a giver. You're not a giver at all.
Utapewa mifuko ya kutoboka toboka.
You'll be getting bags which are torn, and they don't keep anything.
Haiweki kitu. Haiweki kitu.
They don't keep anything.
Anza leo kukumbuka Mungu wako.
You start from today to remember your God.
Kumbukumbu la tunasema nao utamkumbuka Bwana.
It says in the book of Deuteronomy, and you remember the Lord your God.
Umekumbuka vitu vingi vya kusaidia nini?
You remember so many things, and what help do they get from them?
Ndugu mmoja amekuja hapa akasikitika sana.
One brother came and was very sad indeed.
Anasema mimi ni mtu mkubwa na makanisa yangu.
He said, I am a big man with my churches.
Sasa wale wahubiri na walipa mimi mwenyewe.
Now I pay the preachers myself.
Mimi mwenyewe ndiye nawalipa.
I pay them myself.
Mwisho wa mwezi ukifika basi moyo unaenda mbio.
At the end of the month, then I start trembling.
Mbambanye huyu maana amefanya kuandika.
I've employed them.
Sisi hapa hatuandiki mtu.
We don't employ anybody here.
Mimi hapa sikuandikwa.
I wasn't employed here.
Niliomba hili neno, Mungu akaniokoa.
I prayed according to this word, and God saved me.
Sisumbui kanisa la Miracle.
I don't disturb the Miracle Church at all. No, no, no.
Wala sishiki simu yangu hii. Gele, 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 gele.
Neither do I make any calls on my phone.
Oh, Bwana Nyaroto uko huko Nyaroto.
Oh, Mr. Nyaroto, are you there?
Wandugu wengine.
And some other brothers.
Basi hapa niko tabani.
Then I'm in trouble here. Yep.
Mwezi uko kona hapa, mwezi uko kona hapa.
The month has gone into a corner.
Kuna mwezi kona wa wapi?
Is there in the month that goes to any corner?
Hizo kona ni zako wewe, si za mwezi.
Those corners are yours, not for the month.
Wacha ujanja bwana.
Don't stop being cunning here.
Umasikini una ujanja mwingi sana.
Poverty has so much cunning.
Oh, mwezi uko kona.
Oh, the month is at a corner.
Oh, nipige jeki.
Oh, jack me up.
Umasikini wote.
That's all poverty.
Mwezi kona, nipige jeki.
The month is at a corner. Now jack me up. What?
Maneno mengi ya nini haya jamani?
What are all these things for?
Yanaangusha watu.
You're putting people into trouble.
Ndio Yakobo akamenyana na mtu ili asipigwe jeki tena na tena, asiwe na mwezi kona.
That's why Jacob had to struggle with somebody so they should not be jacked up. And again, and again, should not have his mouth not going to any corner.
Akapewa jina jipya Israel.
He was given a new name, Israel.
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 Hana shida tena.
He has no problems anymore.
Amen.
Amen.
Shida iliyo kwetu sisi ni umasikini.
The problem we have right now is poverty.
Maana tunatoka huko nje ndugu zangu, hatuna shughuli zetu wenyewe.
Because when you go out there, my brethren, we don't have our own businesses.
Baba zetu walikuwa hivyo hivyo na tukalelewa hivyo hivyo.
Our fathers were like that. And were brought up just like that.
Sasa maisha leo yalipofika,
Now the life and how far it's gone,
ni wewe uwe na shughuli zako wewe mwenyewe, ushughulikie Mungu.
you must have your own businesses to deal with God.
Umuite Mungu akutoe kwa hali ulio nayo hiyo,
You call upon God to take you out. And in the condition you're in right now, and God will deal with all your problems.
na Mungu naye atakushughulikia tena sana. Amen.
Amen.
Ukitoa nia yako tu
If you give out your 100 shillings, then depend on the church.
kutegemea kanisa, utoe nia yako hapa kutegemea kanisa, kutegemea mshirika, kutegemea nani.
Give your 100 shillings here and depend on the church, depend on the follower, depending on anybody else.
Wale mitume hawakuwa hivyo.
The apostles were not like that.
Paulo alifika mahala akasema, mimi nimekuja kwenu mara hii ni ya tatu sasa,
Paul reached a point and said, I came to you, and this is the third time, and was the leader of the church.
naye ni kiongozi wa kanisa, lakini nashukuru siwalemei
But I'm so grateful that I don't depend on you, neither do I seek your items.
wala sitafuti vitu vyenu, na watafuta nyinyi wenyewe hesabu yenu kwa Mungu vile mnavyoongezeka.
I seek yourselves and your account to God and how you increase.
Kama kanisa linaongezeka ninashukuru, lakini silemei mtu wala sitafuti mambo ya mtu, faida zangu mimi mwenyewe, faida yenu mpate kuokolewa.
If the church is increasing, I'm so grateful. But I don't burden anybody. Neither do I seek anybody's affairs or my own gains. It's for your gains, for you to be able to be saved.
Mbona huyu ni kiongozi tofauti huyu?
You see, this is a different leader.
Ndugu zangu wapendwa,
Oh, my beloved brethren,
ubadilishe nia ya kutumikia Mungu Kenya hii, ulimwengu huu.
better change and get this mind of serving God in this Kenya and in this world.
Na wakuiga wako hapa.
And those want to be emulated are in the Bible.
Hayo maongozi yote yako hapa.
All the leadership is inside here.
Wale mitume hawakulemea mtu yoyote hata kidogo.
The apostles didn't burden anybody at all. Not at all. It says, those disciples, what book of Acts is that?
Kinasema wale wanafunzi, Matendo ngapi? Kadri walivyofanikiwa waliazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao.
According to their abilities, they were determined to bring some relief to their brethren.
11:26 na 9 21 11 Matendo 29.
Yeah. Book of Acts chapter 11, Book of Acts, verse 29.
Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi.
Then the disciples, every man according to his ability, determined to send relief unto the brethren which dwelt in Judea.
Unaona, kufundisha wanafunzi kama mama alivyosema asubuhi ya leo,
You see, teaching the disciples, as what our mother said this morning,
makanisa yakijaa washirika hayana kitu.
when the churches are filled with the followers, they don't have anything.
Maana ni washirika, hata mambo ya kupeleka misaada hawajui.
Because these are just followers. They don't know anything about sending any relief.
Wako humu kutoa zaka hawajui,
They are in here. They don't know how to give out tithe.
Kutoa sadaka kubwa hawajui.
They don't know how to give us some good alms.
Hata ukiwaambia unawachosha.
When you tell them, you make them fed up.
Ni watu wa kuombewa tu, wapone kichwa, wapone mgongo, wapone maguu.
There are people to be prayed for, to be healed of their headaches and their backbones and their legs.
Lakini ukiingiza neno kama hilo kutumika kwao ni mzigo.
When you put such a thing like serving to them, it's just a big burden.
Maana wamekuja kushiriki.
Because they have come to partake.
Kushiriki kuimba, Wanaenda chini na juu.
Partaking and singing. They go down, go up.
Lakini sasa ukiingilia mambo mengine kwao ni shida.
But when you go into other affairs, it's a problem to them.
Ni shida.
It's a problem.
Unaweza kukuacha wewe mhubiri ukae pale miezi mitatu hakuletea hata mkate.
They live with the preacher. You stay there for 3 months. They don't bring you even bread.
Ni mshirika.
That's just a follower.
Fundisha.
Teach.
Yesu alisema amefufuka, akawaambia nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, enendeni ulimwenguni mkawafundishe wanafunzi, muwafanye wanafunzi wangu, kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, na kuwafundisha yote nayowaamuru nyinyi,
Jesus said, He's resurrected and told them, I've been given authority in heaven and on earth. Go to the world now and teach and make them disciples. Make them my disciples, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, and teaching you all things I command you to do.
na mimi niko pamoja na nyinyi. Ndugu.
And I'll be together with you.
Wawe wanafunzi.
They should be disciples.
Hawa wakafundishwa kuwa wanafunzi.
These people are taught to be disciples.
Mwanafunzi anajua kutoa, anajua kubariki, anatunza sauti ya Mungu.
A disciple knows how to give out. He knows how to bless. He observes the voice of God.
Baraka ndio zinamjia.
Then the blessings come to him.
Zilipowajia wakakumbuka kuna headquarter yao, kuna makanisa mengine hayajajengwa, wahubiri wanasumbuka na njaa, wakaazimu kupeleka misaada kwao.
When they came to them, they remembered they had the headquarters for some other churches that have not been constructed. The preachers are suffering because of hunger. They were determined to send relief to them.
Hiyo ndio kazi ya Bwana.
This is the work of the Lord.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Clap for the Lord.
Tunahitaji watu kama hao kuanzia Pasaka hii na kuendelea.
We need such people from this Easter going on up to December.
Hata tukifika Disemba tuna wanafunzi wajuao kufanya kazi kama hiyo ya kupeleka msaada
We shall have the disciples who know how to do this work of sending relief to their brethren who are in Uganda, who are in Tanzania, who are in Kenya.
kwa ndugu zao walio Uganda, walio Tanzania, walio Kenya. Hallelujah.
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 Msaada si peni.
Relief is not 10 cents.
Wengine wanapeleka msaada wa lori nzima ya kubeba mawe.
Some send relief of a whole big lorry load of blocks.
Wengine msaada wa ndege izunguke ulimwenguni.
Or a relief of aeroplanes all around the world.
Msaada wa masimiti ya kila aina.
Relief of cement of every type.
Sikitikia umri ulio nao ndugu na dada.
Besides, because of the age you are at, brother and sister, when you don't have even a dwelling place.
Hata makao huna. Na Biblia inasema utabarikiwa utokapo
And the Bible says you'll be blessed where you come from, and in the farm,
na shambani na uzao wa mifugo. Huna mfugo.
and the seed of livestock, which you don't have.
Sasa Mungu ameshindwa kubariki.
Now is God defeated to bless you?
Habariki mahali patupu.
He doesn't bless an empty place.
Si ununua mfugo, uwe na shamba, uwe na uzao.
What do you do by the livestock then? Have a farm and have some offsprings.
Umuone Mungu akibariki uzao wa wanyama wako.
Then you see God blessing the offsprings of your livestock.
Lakini hata kule kununua mbuzi unashindwa.
But you're defeated even to buy a goat.
Kununua katoto ka ng'ombe unashindwa.
You cannot buy even a calf.
Ni tumbo tu, tumbo tu, tumbo tu, tumbo ndio unalitetea, tumbo tu, tumbo, tumbo tu.
It's a stomach and stomach and stomach. You're just fighting for the stomach, stomach, everything.
Hujui tumbo ni Mungu naye.
Then has the stomach become God also?
Amefanya wengi hata unatembea uchi
He has made many people to walk along naked because of the stomach.
kwa tumbo, kushughulikia tumbo tu.
Attending the stomach.
Umeacha Mungu.
You've forsaken God.
Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, ni haki na amani na upendo na furaha katika Roho Mtakatifu.
Kingdom of God is not eating or drinking. It's righteousness and peace and love and joy in the Holy Spirit. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Milango itakuwa wazi.
The gates will be open.
Unaona tangu Jumatano,
You know, from Wednesday, yeah,
sauti yangu inatoka mzuri sana.
my voice is coming out very well indeed.
Nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
I'm so grateful to the God of the founder mother.
Mungu alinipa sauti ya kazi.
God has given him the voice for work.
Sauti ya kazi.
The voice for work.
Hata ukaniona nimekonda ni kigongo, nikisimama sauti ni ya kazi, si ya ugonjwa,
If you see me very lean like a stick, stand. If I stand up, the voice is for the work, not for the disease, not for the fever.
si ya homa. Ni sauti ya uzima, ya baraka, ya amani, ya upendo.
The voice of life and blessing and peace and love.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ndugu zangu wapendwa, mchukue uamuzi upya,
Oh, my beloved brethren, you take this new resolution.
waza mengine.
Now think of other things.
Ndio chuo kinatuambia hivi.
That's what the Bible tells us.
Mungu anataka uwaze mengine, si kuwaza tabu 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 tabu.
God wants you to think of other things. Not thinking of trouble and trouble.
Achana na kuwaza tabu, waza mengine.
Do away with this thing of problems and troubles. Think of other things.
Mungu alikuitia mema, si mabaya,
God called you for good things, not bad things.
na mawazo ya Mungu ni mema, si mabaya kwetu.
And the thoughts of God are very good, not bad to you.
Anatuwazia mema, si mabaya.
He's thinking well of us, not bad things at all.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya, unajua sisi wengine tuliretire.
But you know, some of us are retired.
Sasa unatuambia nini?
What? So
Sisi wengine tuliretire. Uliretire wewe, ni sisi wengine.
what are you telling us that some of us retired? It's you who retired.
Wewe sema chako bwana, usinitie ndani, mimi sikuretire.
You just talk about yourself.
Mimi niko full time.
Don't put me inside there. I'm on full-time basis. I'm not retired.
Nataka niwaambie kitu.
Do you want me to tell you something?
Nilichumbia msichana mwenye elimu kubwa sana.
I engaged a girl who was very highly educated.
Wa!
Huh?
Wacha fitina zitoke.
Then so much discord started coming up.
Na wewe unaolewa na nani?
And who is marrying you?
Naolewa na ile kurutu la kule Bareni.
I'm being married by the recruit at Mareni there.
Pole jamaa.
Oh, sorry, dear.
Pole sana.
Oh, very sorry indeed.
Huyo mtu ana nini yule?
That man, what does he have then? Yep.
Na huyo mtu tumba wa watu ulirogwa.
Oh, such a beautiful daughter. Were you bewitched or what happened?
Mimi sidhani ni Mungu.
No, I don't think that is God.
Si Mungu.
That's not God.
Yaani vile ulivyo wewe.
That means the way you are.
Wewe uende mji ule.
You to go to that home,
Sikubali, si Yesu wala si Mungu wala.
don't agree. That's neither Jesus nor God.
Hiyo ni mashetani.
Those are devils.
Maana sina mbele.
Because there's nothing forward, nothing behind me.
Sasa wale wote waleta fitina hizo
Now those people who brought such discord
walikuwa ni maofisa, wana kazi kubwa kubwa,
were officers with some good big jobs.
wana kila kitu cha dunia, masiagi nini.
And they have everything of this earth, butter and everything.
Haya sasa waliretire.
Now today they are retired.
Mimi niko full time.
I'm still full-time. Hallelujah.
About time.
About time now.
Hapana cheza na Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa kazi.
Don't play above the God the founder mother. This is God for work.
Unamchezea kwa nini?
Why do you play around with him?
Yeye huinua wanyonge tena kutoka mavumbini, kutoka jaani, alafu awapeleke mpaka pale palipo wakuu, amketishe hapo.
He uplifts the weak. And again, from the dust, from the dunghills. And then he takes them up to right there where the great ones are.
Wapenda upende,
He makes them sit down there, whether you like it or not.
wewe cheza cheza.
You just joke around here.
Mimi naweza karibishwa mpaka kule bungeni nihubiri Injili
I can be welcomed into the parliament and preach the gospel.
popote pale ulimwengu huu,
Anywhere whatsoever in this world.
naweza kuingia kwa kitabu hiki.
I can enter because of this book.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo alimwambia Timotheo, uwe tayari wakati ufao na wakati usio.
Paul told Timothy, be ready at a time that's good.
Preach gospel
I preach the gospel
wakati ufao na hubiri Injili wakati usiofaa na hubiri Injili.
at a good time. I preach the gospel at a time which is not good. I preach the gospel.
Hii ndio kazi ndugu zangu.
This is the work, my dear brethren.
Una nyumba nzuri, una nyumba nzuri, una maisha mazuri, una maisha mazuri, kuna huzuni, kuna masikitiko.
You have a good house. You don't have a nice house. You have a nice life. You don't have a nice life. You are sad. You have so many sorrows.
Hubiri neno.
Preach the word.
Neno litakuokoa, neno litakuponya, neno litaleta afya, neno litaleta uzima, neno litakupa nyumba, neno litakufanya usomeshe watoto bila gharama, uingie mahali popote, uwe na makao ambayo hungekuwa nayo.
The word will save you. The word will heal you. The word will bring health. The word will bring health, good, good life. The word will give you a house. The word will make you educate the children without any cost. You can get into any place and have a dwelling place you never have.
Preach gospel.
Go ahead and preach the gospel.
Kusiweko na neno la kukupinga hata uhubiri tena injili.
There should be nothing to oppose you not to bring the gospel.
Why?
Why?
Kuna sababu gani usihubiri injili?
What do you have any cause of not preaching the gospel?
Hata sina peni, sina hiki, sina hiki.
That I don't have money, I don't have this, I don't have this.
Missionary alisema mimi injili yangu ni ya jua kali.
Missionary said, my gospel is for the whole sun.
Aka preach, aka preach mpaka leo kazi inaenda mbele.
He preached and preached. Up to today, the work is going forward.
Unenwe mabaya, unenwe mema, ubandikwe majina gani?
Whether spoken ill of, whether spoken well of, whatever names are heaped on you, you go ahead and preaching the word.
Oh, hubiri neno. Aliambiwa hivyo Timotheo,
That's what Timothy was told.
maana kutakuja wakati hawa watu watayakataa haya maneno ya uzima,
Because there will come a time when these people will reject and refuse these words of life.
wageuke na waona walimu vikundi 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 vikundi, kwa sababu ya shida.
They'll change and have teachers in groups here and there because of problems.
Sasa nakuwa na walimu vikundi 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 vya walimu walioharibika akili.
Now they have teachers in groups. Such groups of teachers whose minds are spoiled.
Unaanza kuwasikiza na wazee wa kanisa wenye kukaa,
You start listening to them, and church elders will just sit.
zile pesa zilizotolewa juzi jana tukasikia zimetoka 10,000,
That money that was offered yesterday and the other day, I had that 10,000 shillings.
na wao hakuna hata peni moja humo ndani,
And none of them has given even 10 cents inside there.
lakini macho yametoka kama gololi.
But the eyes are outside like marbles.
Tunazitaka hizo tuzione zimefanya kazi gani.
You want to see that money and what it has done.
Watu kama hao mimi siwasikizi, nahubiri Injili na Mungu anaamuru, napewa vyangu binafsi.
I don't listen to such people. I preach the gospel. And God will command things to come to me personally.
Singoji vitu vya mikutano kama hivyo,
I don't want such thing that you get through meetings like that.
vitu vya harambee harambee kama hivyo.
Not such contributions like those ones.
Tuna harambee ya Roho Mtakatifu.
We have the contributions of the Holy Spirit.
Atasema na wandugu, atasema na wadada, atasema na kila mtu.
He'll speak to the brethren. He'll speak to the sisters. He'll speak to everybody.
Na wandugu walio ni walimu, wandugu waliofundishwa ni wanafunzi, wataasimu kutuletea misaada ya kila aina
And the brothers who are teachers, brothers who are taught and now they are disciples. They'll be determined to bring every type of relief to us
kutoka kila sehemu za ulimwengu.
from every area of the world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Je, wewe uko hapa mshiriki?
Are you here as a participant?
Umekuja hapa mshiriki?
Have you come here just like a participant?
Umesikia hata asubuhi umuhubiri mshiriki?
You heard him in the morning. You're a preacher, all right, but just a participant.
Hakuna neno.
This is all right.
Missionary alisema hivi, kama we ni mshiriki tunakukaribisha, na kama unataka umoja tunakukaribisha.
Missionary said this. If you're just participating, we welcome you. And if you're in unity, we shall welcome you too.
Mshiriki ana dini yake, ana mambo yake, ana maendeleo yake yeye, tunamkaribisha hivyo hivyo.
A participant has got his own affairs and his religion and his own progresses. We welcome him all the same.
Lakini sisi usituingilie sisi.
But don't interfere with us.
Tuna shida, hatuna shida, tuna nini?
You have a problem? We don't have a problem. Whatever we may have, we teach, we warn, we rebuke, and also rebuke.
Tunafundisha, tunaonya, tunakemea, tunakaripia, hatutoki kwa hilo. Amen.
Amen.
Tunaenda mbele.
We go forward.
Hallelujah.
Hallelujah.
Je, ndugu zangu, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako hivi leo,
Now, my brethren, whenever you hear the voice of the Lord your God right today, this evening,
hivi jioni ya leo, Mungu amesema na wewe, una mzigo ungetuletea.
God has spoken to you, you have some luggage that will bring to us.
Shetani akakwambia uache nyumbani, uache nyumbani.
The devil told you, leave it at home. Leave it home.
Tuombe hilo neno, Bwana atuokoe na umasikini.
Let's pray for this thing. Lord, save us from poverty.
Maana umasikini ni uokolewe nao.
Because you have to be saved from poverty.
Umeokoka kweli, lakini sasa uokolewe na umasikini.
You are saved, all right. But now you should be saved from poverty.
Umasikini wa kawaida na umasikini wa laana, umasikini wa pigo, umasikini wa kila kitu.
The ordinary poverty and the poverty of curse. The poverty of calamities. Poverty in everything.
Usiku wa leo Mungu anaenda kufanya kazi hii.
This night, God is going to do that work.
Tegemea mzungu,
That depending on a European,
hata mimi huniamini.
You don't even trust me.
Hii ni laana.
This is a curse.
Inasema hutaamini kamwe maisha yako.
It says you won't believe at all all your life.
Hawakuamini missionary ataongoza kanisa.
They didn't believe that missionary would lead a church.
Mmoja ni Kimani, yule yuko pale.
One is Kimani, is just there.
Yuko ndugu mmoja anaitwa Kimani.
There's one brother called Kimani.
Akasema mimi siamini Mwafrika.
He said, I don't believe that an African.
Mmoja juzi akaja hapa na kinundu
One came here with a hump the other day
kwa kupinga missionary, hawezi kuwa missionary hapa Afrika.
because of opposing, saying that missionary cannot be a missionary here in Africa.
Missionary huwa anatoka nje.
A missionary must come from outside.
Akapigwa na kinundu cha mgongo.
He was beaten to have a hump on his back.
Yuko nacho huko Eldoret huko.
He has it at Eldoret now because of opposing.
Kwa upingaji. Uungame neno hilo kutoka leo.
Confess that word from today.
Missionary yuko hapa mwanzilishi.
Missionary here, the founder mother.
Unaona?
You see?
Yeye amechukua mahala pa mzee kabisa marudufu.
She has taken the position of Mzee in double measure.
Hata ameshinda yale maongozi yote ambayo missionary alikuwa nayo hapa.
No, she has overcome all the leadership that the missionary had here.
Yeye amepokea marudufu ya kazi hii.
She has received double measure for this work.
Amen.
Amen.
Tumsihi Bwana jamani.
Let's beseech the Lord, dear, the merciful God, to save us from poverty, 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 that you are saved from it in Kenya, Tanzania, and Uganda.
Mungu wa huruma atuokoe na umasikini, umasikini, umasikini ufanye kuokolewa. Kenya, Tanzania, Uganda. Tumtazame yeye ambaye Daudi alisema,
Let's look upon him whom David said, today I'm old.
leo mimi ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa.
I've never seen a righteous man being forsaken.
Haki iingie ndani yetu na Mungu hatatuacha sisi sote.
May righteousness enter into us, and God will never forsake us all once righteousness enters into us.
Haki ikiingia ndani yetu. Hallelujah.
Hallelujah.
Tumuombe Bwana Yesu.
Let's pray the Lord Jesus.
Asante Baba, tunakushukuru.
Thank you, Father.
Inamisha vichwa vyetu na ndugu wetu atusaidie kwa maombi.
Let's now bow our heads.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu mwanzilishi katika mchungaji wako Bwana, tunatoa shukrani nyingi Bwana, wewe ambaye Bwana umetulea Bwana tangu mwanzo wa mkutano huu. Bwana umemtumia mtumishi wako vya ajabu. Mungu mwanzilishi, akahubiri, akatufundisha, akatuonya, akatuongoza kwa mengi na akatuombea. Ninakushukuru Bwana kwa mkutano wa amani, mkutano wa uvivio, mkutano wa uzima, mkutano wa furaha. Umefanikisha Mungu mwanzilishi Bwana kwa kumtumia mtumishi wako Bwana, na ni kwa ajili ya maombi ya mwanzilishi wako Bwana umefanikisha mkutano huu. Ninakushukuru Bwana kwa yote ambayo Bwana umetutendea wakati wa mkutano huu, mkutano wa pekee, Pasaka ya pekee, Pasaka ya ajabu. Tunatoa shukrani nyingi na kukutukuza na kulihimidi jina lako Mungu mkuu, Mungu muweza wa yote. Asante Baba wa mbinguni, nashukuru mwanzilishi Bwana kwa kazi kubwa njema Bwana ambayo Bwana umetufanyia, umetutendea wakati wa mkutano huu, ukimtumia Bwana mtumishi wako Bwana uliyemtia nguvu, uliyemtia uzima, uliyemtia furaha, akanena kwa ujasiri, akanena kwa ushujaa. Baba nakushukuru kwa yote, mzidishie Bwana mtumishi wako Bwana, kazidi kumtia nguvu, kazidi kumtia uzima. Mungu amwanzilishe, maana Bwana ulimsimamisha Bwana, unamtumia Bwana kwa ajili ya mema yetu, kwa ajili ya roho zetu Bwana, kwa ajili ya ufalme wako. Asante Mungu Baba, nina hakika Bwana kila mmoja Bwana uliyemkusanya katika mkutano huu Baba, ondoka mahali hapa Bwana, aondoka mahali hapa Bwana, yote ambayo Bwana umetufundisha, umetuonya, umetuhubiria, kila mmoja Bwana atayachukua na kuwapeleka kwa ndugu zake Baba, akaweze kuwashuhudia ndugu zake Bwana na majirani wake Bwana, ili Baba wakaweze Bwana kujua kwamba wewe Mungu mwanzilishi, hakika ni Mungu wa ajabu, hakika ni Mungu wa pekee, hakika ni Mungu unaweza yote. Baba nakushukuru kwa yote Baba. Angalia Bwana safari zote Baba, kutoka Bwana kila mahala Kenya, Uganda na Tanzania, ulitusafirisha kwa amani, ukatuleta hapa kwa amani, na umetulisha, umetunywesha, umetubariki, umetuinua, umetuondolea kila umasikini. Mungu mwanzilishi, umetuponya magonjwa yote na umetupa Bwana uzima tele na afya tele tele. Bwana ninakushukuru kwa yote Baba, safari zote Mungu mwanzilishi, nazikabidhi mikononi mwako. Safirisha watu wako Bwana katika usalama, ukawalinda njiani, ukaende pamoja nao Bwana, ukawatangulie, ukawaongoze Bwana, ukawasafirisha kwa amani na ukawafikisha kwa amani kila mahala waendapo Bwana, Kenya, Uganda na Tanzania. Mungu amwanzilishe kwa ajili Baba utukufu wa jina lako Baba. Nina hakika mwanzilishi wako Bwana utamzidishia uzima na afya na nguvu Bwana, pamoja na nyumba yake Baba. Zidi kumfunika, zidi kumwongezea siku nyingi, maisha marefu Baba, ili akazidi Mungu amwanzilishe Baba kutuombea, kutuongoza Bwana. Mungu amwanzilishe, angalia ule ujumbe ambao Bwana ametupa siku ya leo, ni ujumbe wa thamani. Naamini Bwana kila mmoja utamjalia Bwana kuchukua pamoja na ule wa mtumishi wako Bwana, ili Baba ukaweze kufaa wengine. Mungu amwanzilishe, nina hakika Bwana umesikia yote na utatufungua kwa amani na utatulaza kwa amani walio safarini leo, kesho, hata kesho kutwa Bwana utawasafirisha kwa amani, usalama na ulinzi Bwana, ukaweze kuwa juu ya kila mmoja Bwana uliyemkusanya mahali hapa Baba. Asante Baba wa mbinguni, ninakushukuru Mungu Baba kwa mkutano mwema, kwa mkutano wa amani, kwa mkutano wa mafanikio. Mungu akuwezeshe. Asante Baba, naamini umesikia yote na waenda kutenda na kutimiza, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante mwanzilishi Baba.
Asante Mungu.
Oh, haleluya.
Asante.
Hallelujah.
Asante.
Asante Baba. Amen.
Hallelujah.
Asante. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante Baba.
Mama, nashukuru sana.
Asante.